Mawe.
Na mtazamaji wa boxing, kwa mara nyingine tena nakutana na bondia wa ngumi za kulipwa Tanzania. Kwa majina bana anaitwa Hamidu Kwata. Tunapiga stori chache kuhusiana na pambano ujao wa tarehe 31 mwezi wa 7. Mambo vipi?
Bwana poa vipi?
Fresh tu, inakuwaje?
Shukuru Mungu.
Nimeona mmesaini saini pale kuhusiana na mpambano wa tarehe 31. Unajiandaaje kuhusiana na mpambano huo?
Kwa maandalizi yangu kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu niko fit. Nasimamiwa na kocha Amoma Boxing Academy, Amoma. Kwa hiyo anaandaa vizuri. Kwa hiyo mpambano wa tarehe 31 mwezi wa 7 nadhani utakuwa ni mwepesi sana kuliko mapambano yote ambayo nishawahi kucheza. Yeah.
Kwa nini unasema hivyo utakuwa mwepesi kuliko mpambano yote uliowahi kucheza?
Kwa sababu ni nasimamiwa na
Au uliona wakisaini mkataba huo umeona nini?
kwa sababu mara ya kwanza wakati nacheza mapambano yangu ya nyuma, maandalizi yangu hayakuwa kama hivi sasa hivi.
Kwa sasa hivi utajifua vilivyo.
Kwa sasa hivi mpaka dakika hii tokea nilipopata taarifa ya hii mechi, I say hata usingizi na ukosa.
Sasa umesema utajiandaa vizuri, na ikitokea unajiandaa vizuri sana, unajua mtu anakuambia ukila sana mwisho wa siku utavimbiwa. Unajiandaa sana afu mwisho wa siku unafika kwenye mpambano una panic.
Mimi na uzoefu na mchezo. Kwa hiyo nadhani panic kama panic inatokana na ugeni wa mchezo. Kwa hiyo panic kwangu mimi hakuna.
Kwa hiyo ni siku hiyo itakuwa kazi kazi.
Kazi kazi kama John Pombe tu.
Na siku hiyo unapigana na nani, uzito wa kilo ngapi siku ya mpambano?
Nacheza uzito wa Superfly kilo 51. Yeah.
Imefika siku ya mpambano, kabla ya mpambano huku ulikopo unafanya mazoezi vizuri, kilo vile vile, inafika siku ya mpambano unapima kilo zinapungua, inakuwaje? Unaongezaje kilo siku hiyo?
Nadhani kwa njia nyepesi haraka haraka ongeza kilo ni kula tu. Na mimi swala kula mimi nakula.
Na unakula sawa, utakula. Sasa unajua mtu ukitoka kula sasa hivi ukaenda kupima kilo, kwa hiyo kile chakula ndio kitaongeza kilo.
Of course, yeah.
Ujione utakuwa mzito siku hiyo.
Hapana. Naenda pale na nikiwa in weight kilogramu 51. Kutokana na mimi na hii ni kazi yangu, afu naelewa, najua jinsi ya kubalance kilo. Kwa hiyo haitonipa shida kwa upande wa kilo.
Na mpambano wako upi ambao usha kupigana na mtu ukafanya vizuri sana kuliko mpambano wako yote?
Mingi sana, isipokuwa ambao nimefanya maajabu. Mpambano wangu ambao nimecheza nje ya Tanzania, Russia ilikuwa.
Ndio ulifanya vizuri sana kuliko mpambano yako yote?
Yeah, nilifanya vizuri sana. Ambao niliwashangaza mpaka wenyeji wa pale.
Ulipigana na nani?
Nilipigana na Mrussia anaitwa Faridi Alevi.
Na umesha saini tarehe 31 mwezi wa 7 kutakuwa na mpambano. Ratiba yako ya mazoezi itakaaje baada ya kusha saini pale?
Non stop mazoezi.
Kwa siku labda kama leo utafanya mazoezi mara ngapi?
Mimi kwa siku nafanya mazoezi mara mbili, asubuhi na jioni. Hiyo ni ratiba yangu ya mazoezi, niwe na mpambano sio na mpambano. Kwa sababu
Kwa hiyo ni wewe kuwa na mpambano, kusiwa na mpambano, ratiba yako ile ile.
asubuhi na jioni, kwa sababu siwezi kufanya mazoezi asubuhi, mchana, jioni. Natakiwa nipate na muda wa kupumzika.
Kwa hiyo ni ratiba yako ni haiingiliani na kazi zako unazofanya.
Haingiliani hata kidogo, kwa sababu boxing ndo kazi yangu. Isipokuwa labda kuna vitu vingi vya kujishikiza shikiza tu ambavyo kwangu mimi sio first kama boxing.
Kama tunavyojua kila mtu huaga anakuwa na mashabiki zake, si ndio? Je, wewe mashabiki zako utawaambia nini hiyo siku tarehe 31? Waje kwa wingi, lakini kumbuka kuna ugonjwa wa corona. Hivi utawaambia nini? Utawaconvince vipi mpaka siku waje kwa wingi?
Kwa mashabiki wangu ninavyowafahamu, wapo tayari kufa kwa corona, lakini sio kuto kufika katika mpambano ambao mimi nacheza. Kwa hiyo wapo tayari. Kwa hiyo najua watakuja kwa wingi sana.
Kwa hiyo yaani unavyohisi unakadiria wanaweza kuja wangapi labda? Unajua ni hawa ni yani uhakika lazima watafika.
Mimi nasepa na kijiji mama.
Huyo ndio Hamidu Kwata akionyesha yani jinsi gani atavyofanya siku ya tarehe 31 mwezi wa 7. Sasa ni kikubwa mtazamaji unaniangalia wa Meydan TV, usikose siku hiyo tarehe 31 mwezi wa 7. Kiwanja kitakuwa ni Lugalo 361. Ulikopo nami mtangazaji wako Miriam kutoka Meydan TV. Usisahau kupita kwenye YouTube channel zetu Meydan TV, Instagram Meydan TV, Facebook Meydan TV.